J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Another time, wakati mwingine kwenye Sport Info, taarifa kutoka kwenye mitandao ya kijamii na kusogezea kupitia hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4 2024 msimu wa masomo. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Leo Dar es Salaam Young Africans kuanzia majira ya saa 5:30 asubuhi walikuwa na jambo lao pale Zanzibar, safari ambayo ilikuwa imeanzia Dar es Salaam mpaka Zanzibar, lakini wengi hawakufahamu Dar es Salaam Young Africans wana jambo gani. Japokuwa siku ya jana wali announce kupitia ukurasa wa Instagram, lakini pia ukurasa wa ofisa habari wa timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans, nikimaanisha Ally Kamwe, aliwauliza wanachama, mashabiki wa Yanga kwamba mnataka iwe siku ya mchezaji gani? Baada ya kuona siku za nyuma kwenye michezo ya kimataifa wakimpa heshima Stephane Aziz Ki pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, watu walichomekea, watu walikunja bukta, watu walionda na mifunguo au mafunguo makubwa makubwa kwenye viwanja, ilikuwa ni Azam Complex. Sasa leo wamerudi, wameannounce kwamba leo ni Baka Day, watu wavae misuli, siku ambayo watacheza na Al Ahly kwenye mchezo wa klabu bingwa Afrika, ambapo Dar es Salaam Young Africans atakuwa nyumbani Benjamin Mkapa baada ya kupoteza ugenini dhidi ya Shabab Riyadh de Belouizdad kule nchini Algeria jijini Algiers. Sasa wanarudi kwenye dimba la Benjamin Mkapa na hamasa kubwa ni kuelekea mchezo huo, ni Baka Day, ambapo Dar es Salaam Young Africans wanatumia ubunifu huu kuhamasisha wachezaji wao, lakini pia kuhamasisha mashabiki kujitokeza kwa wingi. Tumeona kila aina ya ubunifu kwa vilabu vyetu viwili hapa nyumbani, Simba na Dar es Salaam Young Africans ikifanya kwa aina yake kwa ajili ya kujaza uwanja. Dar es Salaam Young Africans wamekuwa wakitumia hamasa hiyo ili kuweza kujaza uwanja, lakini Simba tukiona ofisa wao Ahmed Ally alikuwa akitumia kispika kutembea matawi mpaka matawi. Lakini Yanga wamekuwa na utofauti kidogo kwa sababu timu sasa hivi inapitia wakati mzuri, wamekuwa na furaha. Tumeona hata mchezo wa mwisho wamefungwa, lakini mashabiki hawana wasiwasi wowote. Kwa hiyo hamasa kama hizi pia zinapelekea kwa ukubwa sana kwenda kujaza uwanja. Lakini historia kubwa inatengenezwaga na mashabiki wa Simba kwenda kujaza Lupaso Benjamin William Mkapa. Sasa hii ni zamu ya mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao sasa hivi wana furaha, tukiona kwa upande wa Simba Sports Club wakiwa furaha imetoweka hata mechi ya juzi ambapo walicheza na ASEC Mimosas au ASEC Abidjan ilikuwa ni tofauti, uwanja wa kujaa. Sasa ni zamu ya Dar es Salaam Young Africans kwenda kuwaonyesha mashabiki wa Simba au kutengeneza rekodi au kuvunja rekodi ya mashabiki wa Simba pale Lupaso kwa Mkapa. Sasa kupitia peji za wachambuzi mbalimbali nimepita moja kwa moja mpaka kwenye peji ya Jemedari Saidi bin Kazumari kwenda kuangalia nini ambacho amekiandika siku hii ya leo, siku ambayo wananchi wametangaza Baka Day, ambapo kwenye mchezo wa klabu bingwa Afrika Yanga akiwa nyumbani dhidi ya Al Ahly kutoka pale Egypt au Misri saa 1 usiku siku ya tarehe 2 mwezi wa 12 2023. Kupitia peji yake ya Instagram amesupport kwanza, ameposti ile artwork ambayo Dar es Salaam Young Africans ikimuonyesha Baka, imedizainiwa vizuri kiukweli kama mzee fulani hivi amepiga msuli, lakini pia location ikionekana ni Zanzibar, yani bonge moja la artwork. Akisindikiza na ujumbe akisema kwamba wananchi Gongowazi Kwara, Yanga mnaitwa kwenye Baka Day siku ya mechi dhidi ya Ahly. Akiwa amewaita wananchi Gongowazi Kwara. Siku zote tunafahamu yeye kama kidogo amekuwa tofauti na Dar es Salaam Young Africans, amekuwa akileta kuchochea ushindani fulani hivi au utani wa jadi, ikionekana kama yuko upande wa Simba Sports Club, lakini hapa amewaita wananchi kama kuleta hamasa fulani, akisema kwamba ubunifu mwingine kutoka kwa Yanga kupitia Yanga yenyewe kwa ajili ya mpira na klabu yao. Baada ya kuwapamba wachezaji wa nje, sasa ni zamu ya Watanzania, zamu ya Afande Baka. Nunua jezi nzuri, iwe ya njano au kijani, nendeni mkawatengenezee Waarabu ugeni. Yani kwamba waende wakatengeneze mazingira ya uwanjani, Waarabu wajione kweli hapa tuko ugenini. Yes, kajazeni kiwanja kwa rangi za jezi zenu, watajihisi wako ugenini kwa namna mtakavyopamba kiwanja. Nendeni mkawape sapoti Vijana wenu mvunje mwiko mwanze kushinda mechi za group stage za Champions League. Mshatukanwa sana gongo wazi kwamba hamjazagi viwanja, nendeni mkaonyeshe mnaweza. Bin Kazumari, the voice of the voiceless, akiwa anamaliza hivyo akiwapa hamasa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kwamba waende wakajaze uwanja, waende wakawatishe Waarabu, wajihisi kwamba wako ugenini wanapofika pale Benjamin Mkapa, lakini pia wakatengeneza heshima kwa sababu wametukanwa sana kwamba hawajazi uwanja, sasa waende wakaonyeshe. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekiandika Bin Kazumari hivi sasa? Na tumeona akiwa anakubali baadhi ya mambo kwa Dar es Salaam Young Africans. Ilipotoka tu jezi ya kimataifa Dar es Salaam Young Africans aliipitisha kwa 100%. Leo anarudi anaupitisha tena ubunifu ambao ameufanya Dar es Salaam Young Africans kumpa heshima mchezaji wa kwanza mzawa akiwa ni Ibrahim Bacca kutoka pale visiwani Zanzibar, ambaye anahudumu kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Tukiona siku za nyuma walimpa Stephane Aziz Ki pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Maoni yako ni ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kote kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Tunapatikana kwa jina la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo na nafasi za kukaribisha wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule inapatikana Kibaha. Interview tayari zimeanza kufanyika pale shuleni kila siku kuanzia Jumatatu, lakini kasoro siku ya Jumapili kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Form zinapatikana Msimbazi Center, gharama nayo shilingi 20,000 za Kitanzania. Ina walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote na kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100% kwenye masomo ya science, biashara pamoja na sanaa. Sullivan Provost Boys Secondary School, elimu ya ziada ndio nyumbani kwake, au masomo ya ziada, kilimo, biashara pamoja na sanaa. Lugha ya Kichina pia wanafundisha pale Sullivan Provost Boys Secondary School. Watafute kupitia Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools na website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Chagua shule bora kwa ajili ya elimu bora. Ni nafasi yako mzazi, nafasi yako mwanafunzi kuichagua Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoa wa Pwani. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.